Jiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, macho ya nani nauliza ni makali sana, macho ya kina dada Sheila pale mbele mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwalimu, soma haya baba.
12:5.
Inasemaje?
Lakini mahali atakapopachagua Bwana
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin.
na watu wote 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 wakaitikia amen,
Vipi? Haya, muitikie vijana. Twende mwalimu.
pamoja na kuinua mikono yao,
Tulia. Twende.
kisha wakainama vichwa vyao.
Mikrofoni yako dada, habari yako?
Allahu Akbar.
Twende. Habari ya jana? Kwani umesinywa? Uko sawa? Mimi leo naitwa Yesu. Ni hapa mimi hapa. Mpe mwalimu asome andiko.
Haya, tujifunze kwa Yesu.
Mwalimu, nataka uende kama radi. Ile Biblia nyingine ndio hiyo.
Hiyo Biblia nyingine iko kwenye gari.
Hiyo nafikiri ingekuwa rahisi sana kwako.
Kiti ya nyuma, kiti ya nyuma.
Ndio.
Nilifanyalo wewe hulijui sasa,
Nilifanyalo mimi wewe hulijui sasa.
lakini utalifahamu baadaye.
Endelea.
Petro akamwambia,
Huyu bwana mgumu huyu ananiambia nini?
wewe
Angalia lugha ya madharau hiyo. Wewe,
hutanitawadha miguu kamwe.
hebu mpe brother. Petro anasema wewe hutanitawadha miguu yangu kamwe. Sawa ndugu yangu? Patie mwalimu aendelee.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia
kama nisipokutawadha
Petro, kama nisipokutawadha
huna shirika nami.
huna shirika nami, enda.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Simoni Petro akamwambia,
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Alisema njoo tuanze moja kwa moja. Wajua umeitisha maji, sikuelewa kama ni ya kutawadha ama ndio vipi. Sasa nikasema nisiingie nichanganye mambo.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla mimi sijaendelea, naomba nione mikono ya Waislamu juu. Saidie mkono wako Muislamu tafadhali. Muislamu, Muislamu, Muislamu yeyote. Haya, mkono chini. Naomba nione mikono ya ndugu zetu kiubinadamu wa Kristo wanaokiri Yesu ni Bwana. Mkono juu. Kama unaamini Yesu ni Bwana, wewe ni Mkristo, nyanyulie mkono wako ndugu yangu. Wakristo walio hapa. Tafadhali. Asante sana. Dada unaniangalia, naomba hicho kiti mwalimu nimuite Sheila pale. Leo nataka nimuonyeshe somo hapa. Dada njoo. Sheila, njoo ukae hapa. Nataka nikuonyeshe hili somo nimeliandaa rasmi kwa niaba yako.
haya Sheila,
Kama kazi zimepungua pale, namuomba aje hapa leo nimuelimishe kwa mara ya pili. Jana tulimuelimisha, leo tumuelimishe kwa mara ya pili. Hebu ni mikono ya Waislamu tena. Nyanyua mkono kama wewe ni Muislamu.
Allahu akbar.
Haya, mkono chini. Kama ni Mkristo, naomba mkono wako juu. Wamesilimu kiroho. Kaka nimekuona pale. Mashallah kakaangu smart. Mwingine? Haya. Wengine jana walikuwa wanainua mikono ustadhi, alikuwa ni Wakristo eh? Kaka naomba nikusalimie kidogo. Njoo kidogo tusalimie. Microphone itagonga hapa. Siku zote ukiwa gentleman, gentleman huwa hana wasiwasi. Habari yako?
Nzuri, nzuri.
Majina kamili?
Richard Wambua.
Richard Wambua.
Ya.
Mimi ni Muislamu na wewe?
Kristo.
Asante sana. Msalimie mwalimu yule pale. Yule mwalimu yule amekaa yule pale.
Richard, kuja na mimi pia unipatie salamu.
Salimie. Dada kuja ukae kidogo. Kuna somo nikuonyeshe tu hapo. Karibu. Njoo tu dada tafadhali. Kuja naye Dumash. Sister, kuja naye.
Mwalimu Richard huyo.
Richard, unaonaje mkutano wetu?
Iko sawa.
Iko sawa? Mimi naomba nikuonyeshe kitu kimoja pale. Tafadhali, alafu uondoke. Nenda tu andiko moja tu alafu uende tafadhali. Hizo viti naomba baba zangu, hizo viti wapatieni wageni wetu.
Pale pale.
Karibu kae pale. Haya, hicho kingine mpatieni dada pale. Njoo dadangu. Tafadhali njoo. Haya, mpeni nafasi. Baba, naomba hicho kiti. Mwalimu yuko kwa mlima hicho kiti sana. Rudi hivi kidogo. Karibu. Njoo kae hapo. Haya, mpisheni mzee kwenye benchi pale akae. Asante. Ili somo Waislamu naomba litoe kwa wakati mchache sana. Dakika tu za kuhesabu. Mwalimu,
Mwalimu.
nenda kwa kitabu.
Ameketi pale.
Sawa. Hebu mpatie ndugu yangu nimsalimie huyu mvulana.
Uketi mwalimu. Sawa sawa.
Ndugu yangu,
Yes.
karibu sana.
Asante.
Kwa nini uko na wasiwasi?
Wasi.
Wewe ni mwanaume, si ndio?
Yeah.
Umeoa?
Ndio.
Basi kuwa jasiri bwana.
Sawa.
Kuwa gentleman, sawa?
Sawa.
Sio na wasiwasi. Hiyo speaker sasa inanigonga sana.
Ndio nasikia kui.
Mimi naomba hii maji nimeshika hapa. Kwanza kabisa mwalimu, naomba unipigie kitabu
Ndio. Kitabu kipi?
13:5, kitabu cha Yohana.
Yohana, ambacho kinasema hivi kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia, tujifunze kwa Yesu basi. Kisha Yesu,
Sasa mimi kakaangu umesema unaitwa nani?
Richard Wambua.
Richard Wambua. Na dadangu kumpatie mic. Habari yako? Habari ya kutoka jana? Mwalimu, ile mic spray inanigonga sana. Hiyo sitaki, inaniharibia maneno. Igeuze hivi kabisa iende huko. Izungushe. Zungusha mara moja. Iende huku huku. Usizungushe hivyo, rudisha huku mbele. Basi. Umeenda sana bwana. Hapo sawa kabisa. Haya. Hebu shika mikrofoni yako dada, habari yako? Habari ya jana? Kwani umesinywa? Uko sawa? Mimi leo naitwa Yesu. Ni hapa mimi hapa. Mpe mwalimu asome andiko.
haya tujifunze kwa Yesu.
Mwalimu, nataka uende kama radi. Ile Biblia nyingine ndio hiyo.
Aha, hiyo Biblia nyingine iko kwenye gari.
Hiyo nafikiri ingekuwa rahisi sana kwako.
Kiti ya nyuma, kiti ya nyuma ndani ya gari. Unafunguo.
Tuende haraka kidogo.
Aha.
Twende na aya.
Kisha akatia maji katika bakuli.
Nani huyo?
Bwana Yesu.
Mimi hapa Yesu. Mwalimu anzia hapo juu. Yesu hali akijua.
Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mkononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni.
Ndio. Twende. Mimi sasa hapa ndo Yesu hapa. Brother, mimi ndo Yesu hapa.
Yes.
Nimeinuka chakulani, nimetoa kitambaa hiki hapa. Najifunga kiunoni. Twende baba.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi.
Polepole. Ngoja mwalimu. Kisha akafanyeje?
Akatia maji katika bakuli,
Ndio haya hapa. Wanafunzi wangu mnyooshe miguu mbele. Twende.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Akaanza kuwafanyeje?
Kuwatawadha wanafunzi miguu.
Nani huyo anawatawadhisha wanafunzi?
Huyu ni Bwana Yesu.
Haya, hayo, Mike ndio nimefanya maji nimefanya mike. Wanafunzi wangu na mwalimu na watawadha miguu mimi, twende na kufanyaje?
Na kuwafuta kwa kile kitambaa alichojifunga kiunoni.
Kile kitambaa changu ndio kipya hiki, sifuti hapo. Yesu aliwaosha na akawapangusa na kitambaa.
Subutu.
Haya, nawapangusa hivi, naenda na wao na watawadhisha hawa.
Hivyo iwaja kwa Simoni Petro,
Mwalimu, nilipofika kwa hichi kidume Simeon Petro,
huyo akamwambia,
Simeon Petro ananiambia mimi, Bwana.
Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Petro huyo ananiuliza mimi Yesu, Bwana, wanitawadha miguu mimi? Yesu akasemaje?
Akajibu akamwambia, nilifanyalo wewe hulijui sasa,
Ndiyo. Nilifanyalo mimi wewe hulijui sasa.
lakini utalifahamu baadaye.
Endelea.
Petro akamwambia,
Huyu bwana mgumu huyu ananiambia nini?
wewe
Angalia lugha ya madharau hiyo. Wewe,
hutanitawadha miguu kamwe.
hebu mpe brother. Petro anasema wewe hutanitawadha miguu yangu kamwe. Sawa ndugu yangu, patie mwalimu aendelee.
Ndio.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia
kama nisipokutawadha
Petro, kama nisipokutawadha
huna shirika nami.
huna shirika nami, enda.
Simoni Petro akamwambia,
Ngoja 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 ngoja. Mpatie maiki huyo. Subiri tu mwalimu, au subiri kijana hapo hapo. David.
Yes.
Yesu anawafundisha wanafunzi kufanyaje?
Tawadha.
Unajua kutawadha maana yake ni nini?
Hapana.
Mwalimu muonyeshe ndugu yetu nini maana ya kutawadha. Biblia inasemaje?
maelezo ya maneno ya Biblia, neno tawadha maana yake nawa, oga mbele ya kusali.
Mpe. Kwa hiyo mtu kabla hajasali anafanyaje?
Natawadha.
Kati ya Waislamu na Wakristo kina nani wanatawadha ndipo wasali?
Waislamu.
Kwa hiyo Waislamu wamejifundisha kwa kitabu gani?
Biblia.
Kufanyaje?
Tawadha.
Wakristo wanabeba Biblia wanatawadha. David, wanabeba Biblia wanatawadha.
Yes.
Ongea tu kweli yani. Wanatawadha.
Hapana.
Yesu anasema usipotawadha huna shirika na nani?
Na Yesu.
Kwa maana hiyo Waislamu wanatawadha, bimaana wanashirika na nani?
Na Yesu.
Kwa sababu nyinyi ndugu zetu wa Kristo hamtawadhi, hamna shirika na nani?
Na Yesu.
Mpendelee.
Simoni Petro
Simeoni Petro nishamfukuza, alipoona nimefukuzwa ati akasemaje?
akamwambia Yesu,
Njoo sasa kijana. Petro ananiambia nini?
Bwana Yesu, basi si miguu yangu tu,
Bwana Yesu, niko tayari kutawadhishwa, sio miguu peke yake,
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
mikono yangu na kichwa changu pia. Faradhi. Waislamu kabla hawajaingia msikitini, David mpe maiki, wanatawadha mikono, wanaanza uso, mikono, kichwa na miguu. Sawa kaka?
Ndio.
Wamejifunza kwa nani?
Kwa Yesu.
Rudi pale ukae kijana. Mwalimu.
Nipo.
Sasa tushatawadha bwana, au sio eh?
Naam, tushatawadha. Naam,
Je, baada ya kutawadha tunaingia ndani ya nyumba gani? Tunamfuata Yesu sisi bwana?
tunaingia ndani ya msikiti.
Tunaingia ndani ya kanisa. Mpe David.
Hapana, kanisa Yesu hakuacha.
David. David.
Yes.
Si tunaingia kanisani?
Hapana.
Tunaingia wapi?
Msikiti.
Una hakika?
Nina hakika.
Kwani Yesu ashaingia msikitini?
Ameingia hekaluni.
Hekalu ni nini?
Sinagogi.
Sinagogi ni lugha gani?
Kiyahudi.
Kiswahili
Nyumba ya kuabudu.
inaitwaje? Hebu mpe Sheila. Sheila, sinagogi ni nini dadangu? Haujaona jana? Sinagogi ni soko mwalimu. Muonyeshe
Haya, sinagogi.
ni nini?
Sheila amesahau mapema. Maelezo ya neno sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Mpe David. Ala, kumbe sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Yesu akafanyeje?
Akaingia
Hapa ndani ya Bura Waislamu wamejenga nini?
msikiti.
Yesu akija ataingia kanisa ama msikiti?
Sheila anasema ataingia kanisa.
Takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu bado takbir.
Allahu Akbar.
Sheila, Yesu akija hapa ataingia ndani ya nini?
Ataingia ndani ya kanisa.
Una hakika?
Ehe.
Kanisa gani?
Kanisa yake.
Kanisa yake ni ipi?
Mimi naamini Full Gospel.
Ah, unaamini Full Gospel eh? Na kuna mwingine anaamini Catholic. Amekosea ama ako sawa?
Unajua wao wanaamini Catholic. Mtu wa Apostolic anaamini ni Apostolic.
Na Yesu aliamini gani? David, wewe ni mshiriki wa kanisa gani?
Yes. Catholic.
Na Yesu? Swala ya Maria unaijua?
Ndio.
Hebu twende. Salamu Maria.
Umejaa neema.
Ehe.
Bwana yu nawe.
Bwana yunawe.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Na Yesu mzao wa tumbo lako
Na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa.
mbarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu.
Mariamu mtakatifu mama wa nani? Tumia mic, shika microphone. Mariamu mbarikiwa mama wa nani?
Wa Mungu.
Ehe.
Na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa.
Kwa hiyo Mariamu ni mama yake nani?
Mamake Yesu.
Ambaye Yesu unamuita ni
Mwana wa Mungu.
Mariamu mbarikiwa mama wa nani?
Mama wa Mungu.
Kwa hiyo Mariamu alimzaa nani?
Yesu.
Ambaye ni David. Wewe unaamini Mungu ana mama?
Hapana.
Mungu hana nini?
Hana mama.
Hajazaa wala hajazaliwa, sawa?
Sawa.
Hana anayefanana naye hata
kidogo.
Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu?
Ndio.
Kwa hiyo Mungu kufanana na wewe?
Sijui.
Waislamu takbiri. Hii ni imani ndugu zetu wako nayo kwamba mwanadamu kaumbwa kwa mfano wa Mungu, si ni kweli?
Kweli.
Wewe unamwamini Yesu? Vijana wangu tulieni, ndio mmetawadha kwa raha zenu, tulieni hapo. Unamwamini Yesu?
Ndio.
Unamwamini Yesu kama mwana, kama nabii au kama Mungu?
Nabii.
Yesu ni nabii wa nani? Nabii wa Mungu, sawa?
Sawa.
Asante sana. Manake Yesu katumwa na nani?
Na Mungu.
Aje duniani. Musa katumwa na nani?
Mungu.
Anayetumwa na Mungu anakuwa ni
mwana wa Mungu. Nabii wa Mungu.
Kwani Mungu anazaa?
Hapana.
Kama hazai ina maana hana nini?
Hana mtoto.
Hana mtoto. Kwa hivyo Yesu si mwana wa Ni mtoto wa Mariamu, sawa?
Mungu. Yeah.
Sio Mungu, sawa sawa eh?
Sawa sawa.
Alafu mzuri wewe. Ngoja nikusongeze songeze kidogo. Mwalimu, ndio shatawala hivi.
Nipo. Tushatawadha.
Je, tunaingia msikitini, sawa?
Tunaingia msikitini Kama Bwana Yesu kabisa.
kama Bwana Yesu, sawa? Nataka tuelekee kibla ama tuelekee sehemu yoyote?
Tuelekee kibla.
Kumbukumbu 12:12, harakisha.
Aya 12:12, kitabu ni cha Torati. Ambayo inasema kwa wale wanaosoma maandiko ya
Anzia 12:5. Jiunge na walevi ulewe pombe, sema lete moja moto moja baridi, chungulia dirishani hakuna mtu, washa sigara yako uvute haraka, nunua peremende uondoe harufu, macho ya nani nauliza ni makali sana, macho ya kina dada Sheila pale mbele mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwalimu, soma haya baba.
12:5.
Inasemaje?
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
Waislamu sikilizeni hilo andiko. Lakini mahali atakapopachagua, ni Biblia hiyo, mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu, twende
katika kabila zenu zote,
katika kabila zenu zote,
maana ni makao yake,
ni makao yake.
elekezeni nyuso zenu hapo.
Mmesikia maneno hayo? Elekezeni nyuso zenu hapo. Ainama kuntum fawalli wujuhakum shatra almasjid alharami, popote mtakapokuwa elekezeni nyuso zenu pale mahali Mungu alipopachagua. Umesikia ndugu yangu hivyo?
Nawe
Mpe maiki. Umesikia hivyo? Usijali, shika hii, peleka pale, lete ile. Haya, nisikilize. Mahali Mungu alipochagua tuelekeze nyuso zetu hapo. Sawa kaka mwalimu?
Ndio.
Sawa ndugu yangu eh?
Ndio.
Ndio maana Waislamu wanaelekea huko wakati wa ibada. Sasa watoto vijana wangu, sisi leo hatujaelekea huko, tumeelekea hivi. Mwalimu, chukua maiki,
ndio
nenda kwenye Nehemia 8:4.
Nehemia 8:4.
Harakisha.
Swala isimame sasa,
Takatusali sasa, tumwabudu Mungu. Harakisha baba.
ambayo inasema kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia,
Nehemia 8:4.
kwa wale wanaoandika, kitabu ni cha Nehemia, aya ni ya 8, tunaanzia 4.
Nehemia, andika hiyo 8:4. Hapa ndio nimeshasimama hapa, Yesu niko tayari hapa.
Inasema hivi, nimeiona kitambo.
Mwalimu Nehemia umeiona? Haya, harakisha baba.
Ezra,
Iko wapi? Nataka hao wote waliokaa waangalie hiyo andiko.
naye Ezra
Achana kuweka alama kwanza. Naye Ezra, yani mimi hapa nilikuwa Yesu, sasa hii naitwa Ezra sasa, kuhani, yani imamu.
kuhani
Twende.
akasimama juu ya mimbari ya mti
Nikasimama kwenye mimbari ya mti.
waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo.
Haya, mimi nimesimama kwenye mimbari ya mti. Twende baba.
Na karibu naye
Ndiyo.
wakasimama Matithia
Matithia, simama. Harakisha.
na Shema
Shema,
na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya, mkono wake wa kuume
Anaya, Uria, Hilkia, Maaseya. Mkono wangu wa hebu mpe kidogo. Umeona eh? Wamesimama hao kwenye msikiti. Sala ikifika tunajaza safu kwanza. Mkono gani Waislamu? Mkono wa kulia. Mpe mwalimu aendelee.
na mkono wake wa kushoto pamesimama hapo Pedaya
Mkono wangu wa kushoto. Soma, simama nani? Pedaya simama.
na Mishaeli
Mishaeli, Malkia simama.
na Malkia na Hashi na Hashbadani, Zekaria, Meshulamu.
Hashumu simama. Hashbadani simama. Zakaria simama. Meshulamu simama.
Ezra
Subiri, simama kijana. Jamani, safu imekamilika au bado? Waislamu nauliza, imekamilika au bado? Haya, kaeni chini, Biblia itawainua.
imekamilika hiyo.
Kaeni chini vijana. Mazoezi, twende mwalimu.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote. Ukisikia kufungua kitabu, maana yake ni kukimu swala. Sasa mimi nakifungua kitabu hapa. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, hayya ala salati, hayya ala alfalah, kad qamati salatu, kad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Nimekifungua kitabu, nimekimu swala.
Maana alikuwa juu ya watu wote.
Twende.
Na hapo alipokifungua
Yani baada nimeona wito hapo, hizo wiki zangu zilikuwa hazijaisha mwalimu. Haya. Yani pale mimi nilipomaliza kukimu swala sasa kule msikitini swala ikikimiwa tunafanyaje? Tunasimama eh? Haya, Biblia inasemaje? Baada ya mimi kukimu swala
akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
ndiyo.
Ezra na hapo alipokifungua
Na baada ya kukimu swala
watu wote wote walisimama.
walifanyaje? Haya, simameni bwana. Yaani ibada hii mkifanya kanisani watu wote wanasilimu. David, hebu mpe. Naona vile Waislamu tunavyoabudu.
Ndio.
Hicho kitabu kinatuonyesha ibada. Kitabu gani?
Biblia.
Kitabu gani?
Biblia.
Sio Qur'ani. Eh?
Ndio.
Haya, mpe aendelee.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu,
Ezra.
akamhimidi Bwana
Yaani mimi hapa natakiwa ni muhimidi Bwana sasa. Nisemeje?
Mungu mkuu,
Hiyo ni Kiswahili. Kiarabu Allah Akbar.
Allahu Akbar.
Ndio mnafunga swala hivyo vijana. Imamu ndo shafunga hapa. Twende zuia hapo. Nenda 6:9 Mathayo. Harakisha mwalimu, mshafunga swala
Mathayo 6:9 Bwana Yesu anatufunza, nanyi mkiwa katika kuswali swalini hivi,
eh? Tunatakiwa tusome Suratul Fatiha. Suratul Fatiha iko hapo. Twende baba.
swalini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Endelea, endelea.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Oh, kuna amina mwisho eh?
Kuna amina Mungu.
Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin.
Na watu wote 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 wakaitikia amin,
Vipi? Haya, muitikie vijana. Twende mwalimu.
pamoja na kuinua mikono yao,
Tulia. Twende.
kisha wakainama vichwa vyao
Allahu akbar. Twende. Mwalimu subiri. Sami Allahu liman hamida. Twende baba.
wakamsujudu Bwana kifudifudi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mpatie mic. Mnafanya hivi kanisani?
Hapana.
Kwa nini hamfanyi? Mnaabudu vipi kule kwenu? Hebu tuonyeshe na wewe kaka. Huwa mnaabudu vipi? Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa nguvu zako, maana ulisema tukija utalete. Leo tumekuja Baba, tupatie. Oh, shikira baba ushinde.
Coca-Cola Story
Baba usha. Ninasema. Hebu mpe Shela mic.
anasema nataka kukuonyesha.
Haya. Sisi Waislamu tunaabudu hivi. Umeona eh? Ni kitabu gani kimetufundisha hivi?
Nehemia.
Eh?
Nehemia.
Nehemia iko ndani ya kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Mbona nyinyi mnabeba Biblia hamwabudu hivi? Mnaabudu vipi? Kazi kuimba tu. Ahimidiwe Bwana, ahimidiwe, ahimidiwe Bwana. Hey jamani.
Mungu apelekewe kichwa mpaka chini kama mwalimu alivyoonyesha. Kuna kuomba na kuabudu ni vitu viwili tofauti dadangu. Kuomba unaweza omba hata ukiwa ndani ya gari. Si ni kweli Waislamu? Gari inakwenda, Allahumma sakhar lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Uko ndani ya gari wasafiri, unaomba Mungu akufikishe salama. Lakini kuna ibada, ibada lazima upeleke kichwa mpaka chini, na kule hamwezi peleka, maana kuna mabenchi na meza.
Tunaweza peleka.
Mabenchi na meza utapeleka wapi? Ukipeleka kichwa unapita na msumari. Stage ya kwanza hospitali.
Naguzanisha kichwa.
Mwalimu baadaye wachekesha hao. Wanajaribu kusujudu siku moja Sheila. Ukijaribu tunapita na msumari. Kuna benchi pale mbele. Kwa msikiti hakuna benchi. Kwa msikiti hakuna kiti, ni mkeka imetandikwa. Yesu aliingia kwenye hekalu. Mwalimu, ako wapi mwalimu?
Niko
Nenda kule mwalimu, mpishe yule bwana aje hapa. Mpishe mwalimu mwenza pale. Harakisha baba, haraka haraka. Mpe kaka endelee. Yaani Waislamu tunajaribu kutoa haya masomo ili kesho tukiondoka maswali yasiwe mengi kwenu. Mwalimu, Yesu aliingia hekaluni akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu.
Kabisa. Haya, inasema hivyo 21:5. Mathayo inasema
Vipi?
inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu
Sikiza hilo andiko Sheila na ndugu yangu David. Yesu akaingia ndani ya hekalu.
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni,
Hebu mpe kidogo. Yesu ameingia ndani ya nini? Amewafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya nini? Mtaendelee.
akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
Twende.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Hebu mpe kidogo. Yesu alipoingia ndani ya hekalu kulikuwa na viti na meza, sawa? Yesu akapindua pendua akatoa nje, sawa? Akawaambia nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Nyumba ya nini?
Ya Bwana.
Nyumba ya nini? Nyumba ya nini?
Sasa
Nyumba ya sala. Wakati huo hamna kiti wala nini.
wala meza.
Kwa hiyo nyumba ya sala Yesu aliyoiacha ilikuwa ndani hamna nini?
Hakuna chochote.
Ukiona viti na meza ndani ya nyumba ujue ni nyumba ya biashara, sawa?
Naam.
Na ndio maana msikitini si nyumba ya biashara. Viti Yesu alitoa, nyinyi mkachukua mkarudisha. Je, tufuate nani hapo? Mpe David.
Na mwalimu, ukitaka kujua nyumba ya biashara wanatoanga tax, msikiti hatoangi tax.
Kila Jumapili.
Kwa serikali kosa kutoa isipofunga hiyo kanisa.
Wacha. Alafu wanasemaje katika nyimbo yao ikifikia ile time? Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe, Mungu anakuona mpaka mfukoni mwako.
Kanyari akabadilisha, Mungu anapenda noti, Mungu hapendi shilingi.
Kwa hiyo Jumapili Mungu anaangalia mfuko tu. Inna lillahi.
Ati Sheila anasema ni yangu.
Brother David, mimi najaribu kuelimisha ili utafute ukweli pale ulipo, ujiunge na dini ya haki, umfuate Yesu, usimkiri Yesu kimdomo, kivitendo unamtoroka.
Yes.
Sawa?
Sawa.
Wewe unamwamini Bwana Yesu?
Ndio.
Yesu alikuwa na dini ama alikuwa hana?
Alikuwa na dini.
Dini gani?
Yahudi.
Uyahudi ni kabila. Alikuwa na dini gani Bwana Yesu? Labek? Wewe unajua dini ya Yesu? Wewe si ni Mkristo?
Ndio.
Dini yako Kristo ama Ukristo?
Kristo. Kristo.
Ndani ya Biblia from Genesis to Revelation hamna andiko the word Ukristo, hamna. Ndio maana sisi Waislamu tunakuja tukiwaambia angalia njia, usimkiri Yesu kimdomo, kivitendo ukawa unamtoroka. Umenipata kaka?
Ndio.
Yesu si aliabudu?
Ndio.
Alimwabudu nani?
Mungu.
Wewe unaamini Yesu ni Mungu ama ni mwana?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Kwani Mungu anazaa?
Hazai.
Kwa hiyo hana nini?
Ana mtoto.
Nanielewa? Lakini hivi ni vitu tuviweka.
Nakuelewa.
Sisi Waislamu hatuamini Mungu ana mtoto. Kwani Mariamu na Mungu nani aliyezaa Yesu?
Mariamu.
Basi Mungu hazai, Mungu hana mtoto. Na sisi wanadamu tuko wangapi duniani? Wangapi ndugu zangu? Tuko wangapi? Wanne. Mwalimu, wanadamu tuko wangapi? Kuna yule mwanadamu wa kwanza ambaye hana baba wala hana mama na aliishi duniani. Nani huyu? Adamu alayhi salam. Sawa? Sawa David?
Ndio.
Mwanadamu wa pili ako na baba peke yake, hana mama. Nani huyu? Hawa. Eve alikuwa na baba peke yake ambaye baba yake alikuwa ni Adam, mwisho akawa bwana yake, lakini hana mama. Kweli ama urongo?
Kweli.
Mwanadamu wa tatu ako na mama peke yake, lakini hana baba. Nani huyu? Bwana Yesu. Mwanamwali kabisa Mariamu alikuwa hana mume, alikuwa hajaingiliwa na mume yeyote, alikuwa bado bikira. Akashuka jamaa, ako na mimba. Mzaa mzaa, mtoto anacheza tumboni. Kaingiaje? Kwa uwezo wa nani?
Yesu Mwenyezi Mungu.
Akazaa. Siku ya kuzaa alifunga, anasema mimi nimefunga kwa sababu ilibidi mimba imekomaa, anatakiwa azae. Pale mjini watu wanamcheka, ilibidi ahame akae kando, akajitenga na mji. Uchungu ulipomjia, Allah akamteremshia ilham kwamba kuna shina la mtende pale, na hilo shina la mtende juu kuna tende zimeiva. Wahuzi ilaik bijid'in nakhla tusaqitu alayka rutban janiya. Allahu akbar. Kuna shina la mtende pale, tende zimeiva, nenda kalitingishe shina lile, litakuangushia tende zilizoiva. Mariamu alipoenda, tumbo ni kubwa, ili atingishe shina la mtende itabidi apanue mguu kidogo hivi. Sawa ndugu yangu?
Ndio.
Yeye anaona anapanua mguu ili atingishe shina, kumbe ndo anapanua mguu mtoto atoke. Akavuta nguvu ili atingishe mtende aangushe tende. Yeye anavuta nguvu, anaona anaangusha tende, kumbe anavuta nguvu anamsukuma mtoto atoke. Kikaanguka kitoto, kikazaliwa Yesu. Akakibeba mpaka pale mjini. Mariamu, umezaa mtoto na nani wewe? Makana abuki mrasau, babako hakuwa mzinifu wala wewe umetoa wapi huyu mtoto? Lakini alikuwa amefunga. Fa asharat ilaihi, akawaashiria kama mna maneno zungumzeni na huyu mtoto, akawaashiria na mkono. Mtoto Yesu kwa miujiza ya Mungu, Qur'ani inasema katika miujiza aliyofanya Bwana Yesu aliongea akiwa mtoto wa siku moja. Anasema inni abdullah atani alkitab waja'alani nabiyyan. Mimi ni mja. Yesu anaongea, mimi ni mja wa Mungu, nimejaliwa kuwa nabii na nimepewa kitabu. Wasalamu alayya, amani iko kwangu mimi siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyo ni Isa. Waislamu tunamtambua na tunamheshimu. Alizaliwa bila ya baba. Na mwanadamu wa nne ni mimi na wewe, tumezaliwa na baba na mama. Sawa David?
Ndio.
Hasa huyu Mungu aliyekuumba wewe unamwabudu?
Ndio.
Unamwabudu katika nyumba gani?
Kanisani.
Na Yesu alimwabudu katika nyumba gani?
Hekaluni.
Msikitini. Sawa? Mimi nimfuate Yesu ama nikufuate wewe? Mwalimu, Yesu na David wa kufuata ni nani?
Yesu.
Ni hivyo kweli Sheila? Hebu mpe. Wewe unamwabudu Mungu ndani ya nyumba gani? Na Yesu? Kuna vijana walikuwa na maswali mengi sana hapa, wako wapi leo? Wako wapi? Hebu ni mikono ya Waislamu. Muislamu nyanyua mkono, nyanyua mkono, nyanyua mkono, nyanyua mkono. Haya, mkono chini. Ndugu zetu wa Kristo, hebu nyanyua mikono yenu juu.
Kama mko hapa unampenda Yesu, Yesu ni Bwana, unakiri kwamba yeye, hebu nyanyua mkono wako juu tafadhali. We wamesilimu kiroho, ni Sheila na brother ndo wako pale.
Angalia kushoto, angalia kulia, ule ambaye hajaunua Waislamu niambie.
Mimi na
Mshaona eh? Haya, tokeni chini, mashaallah. Haya, nataka rafiki zetu wa Kristo waliohudhuria. Kuna rafiki wangu wengi tumeongea naye asubuhi. Tumefanya kitu kinaitwa dawa mtaani. Tumezunguka pale chini ya mti kule, tukazungumza na wengi na wako na maswali tu mbona. Haya, kuna wale walinipromise takuja katika mkutano. Kama wako ni waone wale wa Kristo. Rafiki zetu sana hao. Nione wa Kristo. Wakristo waliohudhuria hapo. Wako wapi? Wako wapi? Hawapo. Haya, nani amekuwa karibu yako Jona akiinua mkono? Eh? Sote sisi Waislamu. Kweli, sisi wote Waislamu hapa. Mpatie Sheila basi hapo mic kidogo. Labda leo anataka kusilimu. Insha Allah. Na David pia niongee naye. Hebu angalia kama kando kuna Mkristo niambie jameni. Nani Sheila? Habari gani? Uko salama eh?
Yeah.
Sasa umesemaje mambo ya Uislamu? Si nataka kuondoka sasa na si nataka sana tukuache ukiwa Muislamu. Umeamuaje? Utaki? Haya, uamuzi wako kama utaki. Sisi mbona hatukulazimishi? Tunaambiwa la ikraha fi din, hakuna kulazimishana. Patia rafiki yangu kule mwisho. Rafiki yangu habari gani?
Nzuri.
Wewe umesema unaitwa David.
Yeah.
Mkristo.
Ndio.
Na Yesu hakuwa Mkristo. Si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa Yesu alikuwa Muislamu, si ni kweli?
Sijaona mahali imeandikwa ni Muislamu.
Na mimi sijaona mahali imeandikwa ni Mkristo. Iko mahali unaona imeandikwa ni Mkristo? Mimi navyojua Kristo ni jina ya Yesu. Nasema kweli nadanganya?
Sema kweli.
Nasema kweli. Lakini Ukristo si dini. Nasema kweli nadanganya?
Sema kweli.
Nasema kweli. Kwa hiyo Yesu hakuwa Mkristo. Ni kweli si kweli? Mimi na wewe na wanafunzi wa Yesu, wanamjua Yesu zaidi ni nani? Mimi, wewe na wanafunzi 12 wa Yesu, wanamjua Yesu zaidi ni nani?
Wanafunzi
Wanafunzi. Kwa sababu walikuwa karibu na nani?
na Yesu.
Kwa hiyo kwa sababu walikuwa karibu na Yesu, wanamjua Yesu zaidi yangu mimi na wewe, si ni kweli?
Ni kweli.
Asante. Na matendo ya Yesu wanafunzi wanajua vizuri, si ni kweli?
Ni kweli.
Hebu angalia dini yao 3:52 Qur'ani. Angalia dini ya wanafunzi wa Yesu, alafu na wewe pia uifuate.
Al-Karim.
Ndio, twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Isa
Isa, yani Yesu.
alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri,
Yesu alipohisi kwamba katikati ya wale Mayahudi pana ukafiri. Maanake unajua Wayahudi walikuwa balaa, walikuwa na matatizo mengi, wanapenda dunia, wanapenda anasa, wanakuwa wakaidi, wanamwasi Mungu, mpaka Yesu akaona watu wana ukafiri sana. Sasa akasema, alisemaje?
alisema,
Na twende.
nani watakuwa wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema,
Mpatie huyo. Yesu alipoona kwamba katikati ya Wayahudi pako na ukafiri, aliuliza swali, nani watakuwa wasaidizi wangu kwa ajili ya kutangaza dini ya nani?
Mungu.
Kwa hiyo Yesu anataka dini ya Mungu ifanywaje?
Tangazo
Kwa hiyo hapo inazungumziwa dini ya nani?
ya Mungu.
Twende.
wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakasema mpe. Yesu alikuwa na wanafunzi wake kweli?
Ni kweli.
10 na ngapi?
12.
Aha. Kwa hiyo katikati ya watu Yesu akauliza nani ataitangaza dini ya Mungu kweli?
Kweli.
Kwa hiyo habari hizi zinazungumzia dini ya nani?
Ya Mungu.
Na Yesu akataka kujua atakomsaidia kweli?
Kweli.
Wakajibu, alijibu ni nani?
Wanafunzi.
Wanafunzi wakajibu, twende. Wakasemaje?
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu.
Sisi. Twende.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Wanafunzi wakasema tumemwamini Mwenyezi Mungu,
na shuhudia kwamba
na wakaambia Yesu, shuhudia ya kwamba sisi hakika Islamu.
sisi hakika ni Waislamu.
Mpe. Wanafunzi wanasema ushuhudie sisi ni dini gani?
Waislamu.
Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu walikuwa dini gani?
Waislamu.
Na wanafunzi wa Yesu walimjua Yesu kutuliko mimi na wewe, si ni kweli?
Ni kweli.
Lakini dini yao wakachagua nini?
Waislamu.
Haya, kama wewe umechagua Uislamu inamaanisha Yesu alikuwa dini gani?
Waislamu.
Umeona eh? Mbona unakuwa Mkristo Daudi? Na wewe ukiislimu saizi jina lako hata tubadilishe, tunaita tuwe David na kuita Daudi. Unaitwa David nani?
Wambua.
Sasa utaitwa Daudi Wambua. Unasilimu, tunakupeleka madrasa, unarudi unakuwa shehe mkubwa kabisa, unakuwa pale msikitini unatuadhinia kwa msikiti. Ushasikia Daudi? Umenisikia vizuri?
Sikia.
Kwa hiyo Yesu alikuwa Muislamu na wanafunzi walikuwa Waislamu. Rafiki yangu, Yesu Muislamu na wanafunzi dini gani?
Waislamu.
Umeona? Na sisi ni dini gani sisi tuliosimama hapa?
Waislamu.
Wewe peke yako na Sheila ndio dini gani?
Wakristo.
Bimaana nyinyi wawili hamfuati nani? Yesu anasema watakaomfuata ataenda pamoja nao peponi. Kweli si kweli?
Kweli.
Wakule supu kule. Kweli si kweli?
Kweli.
Na Waislamu wamemfuata Yesu. Kweli si kweli?
Kweli.
Wewe umekataa kumfuata, si ni kweli? Umeona hiyo hali? Na ukikataa kumfuata Yesu siku ya mwisho unaenda wapi? Umesikia habari hizo rafiki yangu eh?
Nimesikia.
Sasa unasemaje uko Muislamu kama Yesu? Mimi nataka kuwa Muislamu kama Yesu. Umfuate Yesu ukuwe Muislamu. Unasemaje Daudi?
Siku ingine acha nifikirie.
Siku nyingine unataka kufikiria. Kabla ufikirie, hebu Mkristo mgani anataka kuwa Muislamu? Mkristo anataka Uislamu kwanza nimuone kabla hatujaondoka. Kabla hatujaondoka. Haya Daudi, kitambo nafikiria. Uko na swali kwa Waislamu?
Sina swali.
Haya, mimi niko na swali, utanijibu?
Adhana imetukaribia, naomba tufunge kwa dua, kesho tukutane. Jana aliyeomba ni Sheila. Leo naomba David, simama uombe kwa niaba ya Wakristo na uombee amani nchi yetu, na sisi tuombe kwa niaba ya Waislamu. Haya, utaweza? Haya, mpatie Sheila aombe. Chukua dada uombe kama vile jana. Naye pia amekataa kuomba. Haya. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ajirna minan nari salimin wa adkhilna aljannata aminin wa tawaffana muslimin. Alhiqna bis salihin ya rabbil alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aya, twende msikitini, itaadhiniwa magharibi. Kesho ndio muhadhara wetu wa mwisho na tutaanza mapema. Asante brother David na asante dada Sheila. Mungu awabariki sana.